Ni maombi yaliyoandaliwa na viongozi mbalimbali wa kidini na kuhudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto, aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga miongoni mwa viongozi wengine. Hafla iliyojawa hisia tofauti.
O God, lead us from the unreal to the real. O God, lead us from darkness to light.
Kwenye hotuba zao, viongozi hawa walilaani vikali shambulizi hilo la kigaidi ambako zaidi ya watu 60 walipoteza maisha yao, huku rais akitoa msimamo mkali kwa vikosi vya wanajeshi wa Kenya vilivyo nchini Somalia havitaondolewa huko kufuatia mkasa huu hadi usalama uimarike nchini humo.
We went there to help them bring order in their own nation. And I want to be categorically clear. We will stay there until they bring order in their nation.
Tumeona vioja na tukasema, mimi na ndugu yangu Uhuru Kenyatta kasema tutasimama pamoja, tuonyeshe ya kwamba sisi kama Wakenya ni kitu moja, na mtu akivamia nchi yetu tutasimama pamoja kama taifa moja mpaka tupigane na adui.
Let me tell you, we are one people of one nation in one great country called Kenya, the children of one God. We are one.
Rais vilevile aliahidi kubuniwa kwa tume maalum itakayofanya uchunguzi wa kina kuhusiana na shambulizi la Westgate.
We will also be putting in place a commission of inquiry to establish if we could have done things better going forward.
Lakini baada ya sisi kufukuza adui ndio tutakuja kuanza kuuliza maswali. Ni nani alilala kwa kazi? Ni nani alifanya jukumu kufanya kazi na hakufanya kazi yake? Na huyo tutamchukulia hatua.
Viongozi mbalimbali wa kidini pia waliungana kulaani shambulizi hili na kuwataka Wakenya kutogawanywa kwa misingi ya kidini na wanaoendeleza ugaidi.
The cabinet secretary, particularly the cabinet secretary, dear Kenyans, internal security, Ole Lenku, who stood with these nations during that trying moments, giving all types of news, whether false or truth. It was not correct for us. Kenyans needed information. It is for you to sieve it later on.
And the religious fraternity are neither cowed nor deterred in our path in the pursuit of what is good and just for this country.
You may not be able to tell how reassuring it was to see you on camera with your former colleague as DPM, Honorable Musalia, and the former Prime Minister saying over matters of national security, there is only one Kenya that everybody is committed to.
For the 50 years, we appreciate God and continue to be Lord and continue to be the King of Kings in this land.
Huku Wakenya pia wakisifiwa kwa msukumo wao wa kujitolea kutoa misaada aina mbalimbali kusaidia wakati wa tukio hilo kama vyakula, maji na hata kutoa damu ya kuwasaidia manusura mahospitalini. Ni hafla ya kitaifa ya maombi iliyoandaliwa na viongozi mbalimbali wa kidini na wale wa kisiasa ili kuwakumbuka wote walioathirika kwenye shambulizi la kigaidi la tarehe 21 kwenye kituo cha biashara cha Westgate eneo la Westlands, ambako zaidi ya watu 60 walipoteza maisha yao na wengine wengi kujeruhiwa vibaya. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, kutoka eneo la KICC, Nairobi.